Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameitaka jamii kubadilika kwa kukabiliana na vitendo vya ukatili ili kuwa na kizazi kilicho bora kitakachoweza kutokomeza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto na kuwa na taifa lenye upendo kwa vizazi vijavyo. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Chalamila ametoa wito huo wakati wa uzinduzi wa taasisi ya malezi kwa watoto MAPCO pamoja na uzinduzi wa kitabu cha Ndoa Paradiso kilichotungwa na Susan John Pombe Magufuli, ambacho kinaelezea kwa kina jinsi ya kukabiliana na changamoto katika ndoa kabla na baada ya ndoa.
Taifa lolote madhubuti lililo imara na lililopata uhuru, umadhubuti wake hushikwa kwa ubongo wa watu ambao wanajitambua, wana self control, wana self awareness, wana self felicity, they have almost everything ili waweze kumove vizuri na taifa at the end of the day tuweze kuhit on the ground running.
Lakini pia mmomonyoko wa maadili tumeuona katika wilaya yetu ya Kinondoni, unachukua sura ya ukatili wa kijinsia, na hili akina mama ndio wamekuwa wahanga wakubwa, kuuawa, tena anayemuua ni mwenza wake, mume wake.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo ya MAPCO ambaye pia ni mtunzi wa kitabu hicho Susan John Pombe Magufuli akizungumza katika uzinduzi huo amesema ameguswa na changamoto zinazoendelea kujitokeza katika jamii, hususan kuvurugika kwa ndoa, na kuitaka jamii kuhakikisha wanasoma kitabu hicho ili kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu ndoa.
Vijana wanaingia kwenye ndoa bila maandalizi wala uelewa wa dhama nzima ya maisha ya ndoa. Tunaamini kama jamii tumechelewa kutoa majibu ya wazi ya kitaaluma na ya kiroho kwa matatizo haya. Kwa sababu hiyo, Taasisi ya Ndoa na Malezi ya Watoto imejaa kama jukwaa la kuponya, kulea, kuelimisha na kuunganisha familia zetu.
Kwa hivyo mtu anapaswa kujifunza kuitiisha nchi. Maana yake sio kuongeza tu idadi ya watoto kuwa wengi. Lazima uweke utaratibu, upate watoto kadiri ya mpangilio, uitiishe nchi.
Anachaguliwa kuonekana kwenye picha tu, si wanaita kwenye Facebook, si kwenye mitandao hiyo, kwa kumuona uzuri wake alivyojiremba na ng'ara na pendeza. Sio. Muelewe mtu kwa imani na muelewe mtu kwa tabia, kwa mtu wa namna gani. Ndoa sasa zikadumu. Kwa hiyo na malezi ya watoto baadaye yatakuja kuwa mazuri.
Katika uzinduzi huo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alichangia kiasi cha shilingi milioni 50 kwa ajili ya kutunisha mfuko wa taasisi hiyo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma na Mtendaji Mkuu Dr. Ernest Francis Mabonesho amewataka watumishi wa umma nchini kuwa wazalendo na wenye maadili ya utumishi wa umma. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza.